Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, leo tutasoma somo la hadithi katika kitabu hiki MUKH-TAARUL-AHAADITHI an-Nabawiyya wal Hikamil Muhammadiyya, taalifu al-marhum Sayyid Ahmad al-Hashimi. Bado tukingali katika herufi ya alif, na leo tutaondokea na hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema, idha adhana almuadhinu yawma aljumaa, pindi atakapoadhini mwenye kuadhini siku ya Aljumaa, haruma alamalu, imeharamishwa kufanya kazi. Rawahu Dailamiyu, hadithi hii ameipokea Imamu Dailami. Hadithi inayofuatia, idha ataita madja'aka, utakapotaka kwenda kulala, fatawaddaa wudhuaka lissalati, basi tawadha udhu wako kama unavyotawadha kwa ajili ya swala. Fatawaddaa wudhuaka lissalati, basi tawadha udhu wako kama unavyotawadha kwa ajili ya swala. Thumma dhtaji ala shiqqika al-ayman, kisha lalia upande wako wa kulia, au unaweza sema kisha lalia ubavu wako wa kulia. Thumma qul, kisha useme, Allahumma aslamtu wajhi ilaika, ewe Mwenyezi Mungu nimeusalimisha uso wangu kwako. Wafawwadhtu amri ilaika, na nimeyaegemeza mambo yangu kwako. Au unaweza ukatumia kwa mufradi, wafawwadhtu amri ilaika, na nimeliegemeza jambo langu kwako. Wa aljaatu dhahri ilaika, na nimeuchegemeza mgongo wangu kwako. Raghbatan ilaika, hali ya kuwa ni mwenye mapenzi kwako wewe. Raghbatan ilaika, hali ya kuwa ni mwenye mapenzi kwako wewe. La maljaa wala manja minka illa ilaika. La maljaa, hakuna mategemeo, wala manja, wala uokovu. La maljaa, hakuna mategemeo, wala manja, wala uokovu, minka, kutokana na wewe, illa ilaika, isipokuwa kwako wewe. Yani ikishuka adhabu ya Allah hakuna mahala ambapo wewe utategemea kuokolewa na adhabu hiyo, sawa, isipokuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio ana uwezo wa kuondosha. Kwa ndio ikawa la maljaa, hakuna mategemeo, wala manja, wala uokovu, minka, kutokana na wewe, illa ilaika, isipokuwa kwako wewe. Sawa sawa. Allahumma amantu bikitabika alladhi anzalta, e Mwenyezi Mungu nimekiamini kitabu chako ambacho umekiteremsha. E Mwenyezi Mungu nimekiamini kitabu chako ambacho umekiteremsha.
Wa nabiyika alladhi arsalta, na nabii wako ambaye umemtuma. Wa nabiyika alladhi arsalta, na nabii wako ambaye umemtuma. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari na Muslim. Sawa sawa. Hadithi inayofuata, idha arada Allahu bi'abdin khairan, anapomtakia Allah mja kheri. Idha arada Allahu bi'abdin khairan, anapomtakia Allah mja kheri, jaala ghinahu fi nafsihi, hujaalia utajiri wake katika nafsi yake. Jaala ghinahu fi nafsihi, hujaalia utajiri wake katika nafsi yake. Watuqahu fi qalbihi, na ucha Mungu wake katika moyo wake. Wa idha arada Allahu bi'abdin sharra, na anapomtakia Allah mja shari, jaala faqrahu baina ainaihi, hujaalia ufakiri wake baina ya macho yake. Hii inamaanisha nini hii? Mwenyezi Mungu anapomtakia mja kheri anajaalia utajiri wake katika nafsi yake, yani anakuwa ni mtu mwenye kutosheka. Sawa eh? Man qanaa bil qalili istaghna, na mwenye kutosheka na kichache basi yule ametajirika. Sawa bana. Alghina ghina nafs, utajiri ni utajiri wa nafsi. Laisa alghina bikathrati alard walakin alghina ghina nafsi. Utajiri si kuwa na aseti nyingi, kuwa na mali nyingi, lakini utajiri ni utajiri wa nafsi. Sasa ndio akasema Mtume, idha arada Allahu biabdin khairan, Allah anapomtakia mja kheri, jaala ghinahu fi nafsihi, hujaalia utajiri wake katika nafsi yake, watuqahu fi qalbihi, na uchamungu wake katika moyo wake. Kuna watu wengine uchamungu wao uko kwenye maneno, ni kusema tu, lakini kwenye moyo kama unaweza kumpasua, hana hata chembe moja ya uchamungu. Sasa Allah anapomtakia mja kheri hujaalia uchamungu wake katika moyo wake. Wa idha arada Allahu bi'abdi sharran, na anapomtakia Allah mja shari, jaala faqrahu baina ainaihi, hujaalia ufakiri wake baina ya macho yake. Ukimtazama tunaona huyu si mtu wa kutosheka. Huyu macho wakati mwingine huwa yanaelezea kile kilichoko ndani. Rawahu al-Hakim, hadithi hii ameipokea Imamu Hakim an Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira. Hadithi inayofuata, idha arada Allahu bi'abdin khaira, Allah anapomtakia mja kheri, faqahahu fi dini, humzindua katika dini. Faqahahu fi dini, humzindua katika dini. Maana ya kumzindua katika dini, humfanya akaifahamu dini. Maana neno faqaha linatokana na fiqhi, eh? Na fiqhi ni kutambua masuala ya dini, kufahamu dini. Kwa hiyo idha arada Allahu bi'abdin khaira, Allah anapomtakia mja kheri, faqahahu fi dini, humzindua katika dini. Wazahadahu fi dunya, na humfanya akaipa nyongo dunia. Wazahadahu fi dunya, na humfanya akaipa nyongo dunia. Wabasarahu uyubahu, na humuonyesha aibu zake. Wabasarahu uyubahu, na humuonyesha aibu zake. Kwa hiyo ukiona mtu hatambui dini, hakuipa nyongo dunia, haoni aibu zake, huyo hakutakiwa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni mja ambaye hakutakiwa kheri na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mja alotakiwa kheri na Allah ndio huyo anayesemwa na Mtume, idha arada Allahu bi'abdin khaira, Allah anapomtakia mja kheri, faqahahu fi dini, humzindua katika dini, yani humfanya akawa ni mtu mwenye kuifahamu dini. Wazahadahu fi dunya, na humfanya akaipa nyongo dunia. Wabasarahu uyubahu, na humuonyesha aibu zake. Rawahu al-Baihaqi an Anas. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Baihaqi kutoka kwa Anas. Sawa eh? Hadithi inayofuatia, idha arada Allahu bi'abdihi al-khaira, Allah anapomtakia mja wake kheri, ajjala lahu al-uqubata fi dunya, humuharakishia mateso duniani. Idha arada Allahu bi'abdihi al-khaira, Allah anapomtakia mja wake kheri, ajjala lahu al-uqubata fi dunya, humuharakishia mateso duniani. Wa idha arada Allahu bi'abdihi sharra, na Allah anapomtakia mja wake shari, amsaka anhu bidhambihi, humziwilia mateso kwa dhambi zake, humziwilia mateso kwa dhambi zake. Hatta yuwafia bihi yauma alqiyama, ili aje kumlipa kwa madhambi hayo siku ya Kiyama. Hatta yuwafia bihi yauma alqiyama, ili aje kumlipa kwa madhambi hayo siku ya Kiyama. Kwa hiyo usije ukasema makafiri bana, Allah amewapa hela, amewapa neema zote, hawaugui, hawapati mabalaa, na wakati wanamkosea Allah bana. Usiseme hivyo. Allah anawafanyia hivyo ili aje kuwalipa kwa hayo wanayoyafanya siku ya Kiyama. Sawa eh? Lakini wewe ambaye ni mu'min unajikurubisha na taa za Allah, si ajabu ukapatwa na mitihani mingi. Ina maana Allah anakutakia kheri ili siku ya Kiyama aje akakulipe nini? Janna. Sawa bana eh? Rawahu Tabarani, hadithi hii ameipokea al-Imamu Tabarani an Ammar ibn Yasir, kutoka kwa Ammar ibn Yasir. Imefahamika hiyo?
Ndio.
Haya. Idha arada Allahu bi'abdihi khairan, Allah anapomtakia mja wake kheri, fataha lahu qufla qalbihi, humfungulia kufuli la moyo wake. Idha arada Allahu bi'abdihi khairan, Allah anapomtakia mja wake kheri, fataha lahu qufla qalbihi, humfungulia kufuli la moyo wake. Wajaala fihi alyaqin, na huweka ndani yake yaqini, wasidqa, na ukweli. Anakuwa ana yaqin, anakuwa na ukweli pia. Na yaqini ni lile jambo ambalo mtu anaamini na wala tena kuamini kwenyewe ni kwa njia ya mkato, imani yenye nguvu, hazengi zengi katika kulisadikisha jambo lile, hasitisiti. Ndio maana ya yaqini. Ndio maana Mtume asema idha arada Allahu bi'abdihi khairan, Allah anapomtakia mja wake kheri, fataha lahu qufla qalbihi, humfungulia kufuli la moyo wake. Vitu vizuri vinaingia tu kwenye moyo, anaelewa. Wajaala fihi alyaqini, na hujaalia ndani yake yaqini, wasidqa, na ukweli. Wajaala qalbahu wa'iyan lima salaka fihi, na huufanya moyo wake ni wenye kuhifadhi yale yanayopita ndani yake. Wajaala qalbahu wa'iyan lima salaka fihi, na hujaalia moyo wake ni wenye kuhifadhi yale yanayopita ndani yake.
Wajaala qalbahu saliman, na hufanya moyo wake kuwa salama. Walisanahu sadiqan, na ulimi wake kuwa ni mkweli, yani yeye atakuwa anatamka maneno ya kweli tu. Wa khaliqatahu mustaqimatan, na khulqa yake kuwa nyoofu. Wa khaliqatahu mustaqimatan, na khulqa yake kuwa nyoofu. Sawa. Wajaala udhunahu samia, na huyafanya masikio yake kuwa ni yenye kusikia. Wa ainahu basira, na macho yake kuwa ni yenye kuona. Masikio kuwa ni yenye kuisikia haki na macho yake ni yenye kuiona haki, eh? Sawa. Wajaala udhunahu, na hulifanya sikio lake samia, kuwa sikivu. Wa ainahu, na jicho lake basira, kuwa ni lenye kuona. Kwa hiyo kumetamkwa udhunu moja, lakini nakusudiwa masikio yote bwana. Kumetamkwa ain, jicho moja, lakini ni macho yote. Kwa hiyo si vibaya ukisema wajaala udhunahu samia, na huyafanya masikio yake kuwa masikivu, wa ainahu basira, na macho yake kuwa ni yenye kuona. Rawahu Sheikh an Abi Dharr, hadithi hii ameipokea Ash-Sheikh kutoka kwa Abi Dharr. Sasa ukisema Ash-Sheikh, shekhe mmoja ni kati ya Bukhari au Muslim, sababu wale ndio sheikhani. Tunaendelea, tuendelee tu. Idha arada Allahu infadha qadaihi wa qadarihi, pindi anapotaka Allah kupitisha qadhaa yake na qadari yake. Idha arada Allahu infadha qadaihi wa qadarihi, pindi anapotaka Allah kupitisha qadhaa yake na qadari yake. Qadhaa ni lile jambo ambalo amelihukumilia, sawa. Na qadari kadhalika ni lile jambo ambalo limeandikwa kwenye lauhi mahfudh, kakadiria. Sasa anapotaka Allah kupitisha qadhaa yake na qadari yake, salaba dhawil uquli uqulahum, huwanyang'anya wenye akili akili zao. Salaba dhawil uquli uqulahum, huwanyang'anya wenye akili akili zao. Hatta yanfudha fihim qada'uhu wa qadaruhu, mpaka inapita kwao qadhaa yake na qadari yake. Hatta yanfudha fihim qada'uhu wa qadaruhu, mpaka inapita kwao qadhaa yake na qadari yake. Fa idha qadha amrahu, pindi anapohukumu jambo lake. Fa idha qadha amrahu, pindi anapohukumu jambo lake, radda uquluhum, hurejea akili zao. Radda uquluhum, hurejea akili zao. Wa waqa'at nadama, na hutokea majuto. Rawahu Dailamiyu an Anas, hadithi hii ameipokea al-Imamu Dailami kutoka kwa Anas. Ndio utakuta mngemwaisha hospitali bana, kwa nini hamkumwaisha? Watu wanaanza kulaumiana, tungefanya hivi singetokea hivi, majuto yanatokea. Kumbe wakati Allah anapotaka kupitisha kadhaa yake na kadari yake, kwanza anakunyang'anyeni nyinyi akili, mnakuwa hamna akili hiyo. Jambo likishatokea akili zinarudi sasa. Wa waqa'at nadama, na hutokea majuto. Sawa sawa. Hadithi inayofuatia, idha aradta an tafa'ala amran, pindi unapotaka kufanya jambo, fatadabbara aqibatahu, basi zingatia mwisho wake. Fa in kana khairan, basi ikiwa kuna kheri, famdhi, basi fanya.
Fa in kana khairan, basi ikiwa kuna kheri, famdhi, basi fanya. Wa in kana sharran, na ikiwa kuna shari, fantahi, basi acha. Rawahu Ibn al-Mubarak, hadithi hii ameipokea Ibn al-Mubarak. Lakini sisi tunafanya mambo bila kuyapima, bila kuangalia hatima. Mtu unajifanyia tu. Unatakiwa kwanza uangalie, nafanya hili lakini matokeo yake ni nini? Matokeo kama ni mazuri basi fanya, lakini kama unahisi matokeo yake yatakuwa ni mabaya basi acha. Sawa sawa, eh? Hadithi inayofuatia, idha aradta amran fa alaika bituada, unapotaka kufanya jambo basi jilazimishe kushikamana na hilo jambo. Idha aradta amran fa alaika bituadati, unapotaka kufanya jambo basi jilazimishe kushikamana nalo. Hili neno atuadati kwenye kamusi wanasema bitaani watamahal, wakalitafsiri birazana, ai maana yake atamasuk. Ndio maana tukachukua tafsiri ya atamasuk. Kwa hiyo idha aradta amran, unapotaka kufanya jambo, fa alaika bituadati, basi jilazimishe kushikamana nalo, hatta yuriyaka Allahu minhu almakhraj, mpaka akuonyeshe Allah kutokana na jambo hilo makhraja, njia. Hatta yuriyaka Allahu minhu almakhraja, mpaka akuonyeshe Allah kutokana na jambo hilo makhraja. Makhraja manake njia. Sawa, eh? Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika, pindi unapotaka kutaja kasoro za wenzako, kasoro za mwenzako, pindi unapotaka kutaja kasoro za mwenzako, fadhkuru uyuba nafsika, basi kumbuka kasoro zako mwenyewe.
Usianze kwanza kutoa siri za mwenzako kabla huja.
Usiseme basi taja kasoro zako mwenyewe, sio taja, kumbuka kasoro zako mwenyewe. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika, pindi unapotaka kutaja kasoro za mwenzako, fadhkuru uyuba nafsika, basi kumbuka kasoro zako mwenyewe. Ukishazikumbuka kwamba na wewe unazo kasoro, utotaja za mwenzio. Rawahu Rafi'i, hadithi hii ameipokea al-Imamu Rafi'i. Idha aradta an yuhibbaka Allahu, pindi unapotaka akupende Allah. Idha aradta an yuhibbaka Allahu, pindi unapotaka akupende Allah, fa abghidhi dunya, basi ichukie dunia. Mapenzi ya Allah hayako katika kuipenda dunia. Wa idha aradta an yuhibbaka nnasu, na utakapotaka wakupende watu, fama kana min indika, basi kile kilichoko kwako, fama kana min indika, basi kile kilichoko kwako, min fudhuliha, miongoni mwa vile vilivyozidi, min fudhuliha, miongoni mwa vile vilivyozidi, fambidhhu ilaihim, basi vitoe kwao. Wewe kuwa mtoaji tu, lakini vile vilivyozidi, maana usitoe mpaka na wewe sasa ukajiathiri mwenyewe.
Sawa. Ziada. Jimaliza.
Fambidhhu ilaihim, vitoe kwao, watu watakupenda bana. Ukitaka Allah akupende, ichukie dunia. Ukitaka watu wakupende, vile vilivyoko kwako vitoe. Yani vile vilivyoko kwako miongoni mwa vile vilivyozidi vitoe kwao, watu watakupenda. Fulani bwana, ukifika bwana, wala upate tabu bwana. Mashallah bwana. Kwa sababu gani? Unatoa.
Mafundisho mazuri sana.
Lakini usipotoa, yule bwana Mtu mbaya sana nini? Hata kama una shida gani bana akupi bana. Rawahu al-Khatib an Rabi'i ibn Khirashi. Hadithi hii ameipokea al-Imam Khatib kutoka kwa Rabi'i ibn Khirashi mursalan, hali ya kuwa ni mursal. Hadithi mursal tutakuja kuona kule katika mustalahul hadithi, Allah akitupa umri. Idha staiqadha ar-rajulu min al-laili, hadithi inayofuata, pindi anapoamka mtu usiku. Idha staiqadha ar-rajulu min al-laili, pindi anapoamka mtu usiku. Wa aiqadha ahlahu, na akamwamsha mke wake. Idha staiqadha ar-rajulu min al-laili, pindi anapoamka mwanamume usiku. Wa aiqadha ahlahu, na akamwamsha mke wake. Wa salla ya rak'ataini, na wakaswali rakaa mbili. Wa salla ya rak'ataini, na wakaswali rakaa mbili. Kutiba minadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirati, huandikwa kuwa ni miongoni mwa wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu miongoni mwa wanamume na wanawake. Huandikwa kuwa ni miongoni mwa wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu miongoni mwa wanamume na wanawake. Kutiba minadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirati, huandikwa kuwa ni miongoni mwa wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu miongoni mwa wanamume na wanawake. Huandikwa kuwa ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu miongoni mwa wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana miongoni mwa wanaume na wanawake. Sawa Sheikh? Rawahu Ibn Hibban an Abi Sa'id. Hadithi hii ameipokea Ibn Hibban kutoka kwa Abi Sa'id. Sawa sawa. Idha staiqadha ahadukum min manamihi, pindi anapoamka mmoja wenu kutoka usingizini kwake. Pindi atakapoamka mmoja wenu kutoka usingizini kwake, falyaqul, basi aseme, alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, shukurani zote ni za Allah ambaye amenirudishia roho yangu. Alhamdulillahi alladhi, shukurani zote ni za Allah ambaye radda alayya ruhi, amenirejeshea roho yangu. Wa afani fi jasadi, na akanipa afya katika mwili wangu. Wa afani fi jasadi, na akanipa afya katika mwili wangu. Wa adhina li bidhikrihi, na akaniruhusu kumtaja. Rawahu Ibn Saniyi an Abi Huraira. Hadithi hii ameipokea Ibn Saniyi kutoka kwa Abi Huraira. Sawa shekhe. Hadithi inayofuatia, idha shtakaita, pindi unaposhtakia maumivu. Fadaa yadaka haithu tashtaki, basi weka mkono wako mahala unaposhtakia. Hadithi hii inakufundisha uganga.
Kabisa. Alafu leo katupe tu hii.
Hadithi hii inakufundisha uganga bwana.
Sawa.
Idha shtakaita, pindi unaposhtakia maumivu, fadaa yadaka haithu tashtaki, basi weka mkono wako mahala unaposhtakia. Thumma qul, kisha sema, bismillahi, kwa jina la Allah, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi, ninajilinda kwa utukufu wa Allah na kudra zake. Ninajilinda kwa utukufu wa Allah na kudra zake. Au unaweza ukasema ninajilinda kwa nguvu za Allah na kudra zake. Min sharri ma ajidu, kutokana na shari ya kile ninachokihisi.
Min sharri ma ajidu, kutokana na shari ya kile ninachokihisi. Min wajai hadha, kutokana na ugonjwa wangu huu. Kwa hiyo hata wewe mgonjwa waweza mshika kisha ukasema a'udhu billahi, sawa bana, au u'idhuhu billahi, ninamlinda kwa Mwenyezi Mungu, au unasema u'idhuhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma yajidu min waj'iha hadha. Unaweza ukasema hivyo.
Kubadilisha dhamira.
Kwa hiyo idha shtakaita, pindi unaposhtakia maumivu, fadhaa yadaka haithu tashtaki, basi weka mkono wako mahala unaposhtakia. Thumma qul, kisha sema bismillah, kwa jina la Allah, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi, ninajilinda kwa utukufu wa Allah au kwa nguvu za Allah na kudra zake. Min sharri ma ajidu, kutokana na shari ya kile ninachokihisi. Min wajai hadha, kutokana na ugonjwa wangu huu. Thumma rfaa yadaka, kisha unyanyue mkono wako, yani uondoe mkono wako. Thumma rfaa yadaka, kisha uondoe mkono wako. Thumma aid dhalika witran, kisha rudia kufanya hivyo witiri mara tatu, mara tano, mara saba. Thumma aid dhalika, kisha rudia kufanya hivyo witran, kwa idadi ya witri. Tuko pamoja? Rawahu Tirmidhi, hadithi hii ameipokea al-Imamu Tirmidhi an Anas, kutoka kwa Anas. Sawa sawa. Idha asaba ahadukum musiba, pindi anapofikwa mmoja wenu na msiba. Idha asaba ahadukum musiba, pindi anapofikwa mmoja wenu na msiba. Falyaqul, basi aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na hakika sisi kwake yeye Allah ni wenye kurejea. Inna lillahi, hakika sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi wote kwake yeye ni wenye kurejea. Sawa sawa. Ukishatamka au akishayatamka maneno haya, kisha afuatishie dua hii: Allahumma indaka ahtasibu musibati, e Mwenyezi Mungu, kwako wewe ninatarajia thawabu za msiba wangu huu. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, indaka ahtasibu musibati, kwako wewe ninatarajia thawabu za msiba wangu huu. Allahumma indaka ahtasibu musibati, e Mwenyezi Mungu, kwako wewe ninatarajia thawabu za msiba wangu huu. Fa ajurni fiha, basi nilipe thawabu ndani yake, basi nilipe thawabu katika msiba huo. Wa abdilni biha, na unibadilishie kwa msiba huo. Wa abdilni biha, na unibadilishie kwa msiba huo. Khairan minha, kitu kilicho bora kuliko hicho. Khairan minha, kitu kilicho bora kuliko hicho. Rawahu Ibn Maja an Abi Salama, hadithi hii ameipokea Ibn Maja kutoka kwa Abi Salama. Na unapoona kwamba hadithi hii inatokana na Abu Salama, ndiyo maana Abu Salama alipokufa, Ummu Salama ambaye ni mke wa Abi Salama alisema maneno haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha akasema Allahumma indaka ahtasibu musibati fa ajurni fiha wa abdilni biha khairan minha. E Mwenyezi Mungu, kwako wewe natarajia thawabu za msiba wangu huu, basi nilipe thawabu katika huo msiba na unibadilishie kwa msiba huo kitu kilichokuwa bora kuliko hicho. Alipoyatamka haya maneno Ummu Salama baada ya mumewe Abu Salama kufariki, akaenda Umar Abu Bakar Siddiq kutaka kumuoa,
Kwa tayari jibu lipatikana.
jibu linapatikana. Ummu Salama akasema, mimi nataka niwe ni mke wa mume wangu peponi, sikubali. Kisha akaenda Umar ibn al-Khattab kutaka kumuoa, majibu ya Ummu Salama yakawa ni yale yale.
Sawa sawa.
Inasadikiwa alikwenda Uthmani mpaka Ali, majibu yakawa ni yale yale. Kisha akaenda bwana mkubwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fika akamwambia, nimekuja nataka kukuoa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ummu Salama akamwambia, ya Rasulullah, hivi kuna mtu anaweza kukataa kuolewa na wewe? Kwa sababu mimi nilisema wa abdilni biha khairan minha, nibadilishie mume alokuwa bora kuliko mume wangu.
Zaidi.
Sisi wewe ya Rasulullah ni bora kuliko mume wangu, kuna mtu anakataa, lakini mimi nina wivu sana. Asema nitauvumilia huo wivu, na watoto wengi mayatima nitakupa mzigo ya Rasulullah, mimi nitakuwa baba mpole kwao. Umu Salama akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata mafundisho haya. Umeona Sheikh wangu?
Ina maana Mungu alikubalia dua yake.
Rawahu Ibn Majah an Abi Salama, hadithi hii amepokea Ibn Majah kutoka kwa Abi Salama. Sawa sawa, eh? Hadithi inayofuata, idha asbahtum faqulu, pindi mnapoamka asubuhi basi semeni. Idha asbahtum, pindi mnapoamka asubuhi, faqulu, basi semeni, Allahumma bika asbahna, e Mwenyezi Mungu kwako wewe tumeamka, wabika amsaina, na kwako wewe tumeshinda, wabika nahya, na kwako wewe tunapata uhai, yani na kwa ajili yako wewe tunapata uhai, wabika namutu, na kwa ajili yako wewe tutakufa, wa ilaika almasir, na kwako tutarejea. Sawa sawa. Ndio. Rawahu Ibn Majah an Abi Huraira, hadithi hii ameipokea Ibn Majah kutoka kwa Abi Huraira. Idha taja'ata, hadithi inayofuata Mtume anasema idha taja'ata, pindi utakapokwenda kulala. Idha taja'ata, pindi utakapokwenda kulala, faqul, basi sema, a'udhu bikalimati llahi tamma, ninajilinda kwa maneno ya Allah yaliyotimia, min ghadhabihi wa iqabihi, kutokana na chuki yake na mateso yake, kutokana na chuki yake na mateso yake, wa min sharri ibadihi, na kutokana na shari za waja wake, wa min hamazati shayatin, na kutokana na miguso ya kishaitani, wa an yahdhuruni, na kunikaribia, yani wa an yahdhuruni, wasinikaribie. Pia hii inatufundisha uganga hii. Rawahu Abu Nasri Sanjari an Umar, hadithi hii ameipokea Abu Nasri Sanjari kutoka kwa Umar, eh? Idha u'tita shay'an min ghairi an tas'ala, Mtume anasema katika hadithi nyingine, utakapopewa kitu pasina kuomba. Idha u'tita shay'an min ghairi an tas'ala, pindi utakapopewa kitu pasina kuomba, fakul watasaddaq, basi kula na utoe sadaka. Rawahu an-Nasai, hadithi hii ameipokea al-Imamu an-Nasai an Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar. Hadithi inayofuatia, idha aftara ahadukum, pindi anapoftari mmoja wenu, falyuftir ala tamrin, afturu kwa tende, fa innahu barakatun, hakika tende ni chakula chenye baraka. Sawa. Idha aftara ahadukum, pindi anapoftari mmoja wenu, falyuftir ala tamri, basi afturu kwa tende, fa innahu barakatun, hakika tende ni chakula chenye baraka. Fa in lam yajid tamaran, Kama hakupata tende au ikiwa hakupata tende, falyuftir ala almai, basi aftari kwa maji. Fa innahu tahurun, hakika maji ni safi, ni yenye kusafisha. Sawa. Rawahu al-Imamu Ahmadi, hadithi hii ameipokea al-Imamu Ahmad. Hadithi inayofuatia, idha aqalla ar-rajulu tu'ma, pindi anapopunguza mtu kula, pindi anapopunguza mtu kula, muli ajaufuhu nuran, hujazwa tumbo lake nuru. Ndio dini. Na sasa wazungu wote, wazungu bwana tumefanya diet bwana, wazungu bwana diet, Wataalamu wazungu, kumbe ni mtume shekhe.
Mtume. Subhanallah.
Eh?
Mimi hukiri hakuna msema mtume kama wazungu.
Si wanamwishi kivitendo, wanamkataa kiitikadi.
Kabisa.
Na
Naam. Idha aqalla ar-rajulu tu'ma, pindi anapopunguza mtu kula, muli ajaufuhu nuran, hujazwa tumbo lake nuru. Rawahu Dailami an Abi Huraira, hadithi hii ameipokea al-Imamu Dailami kutoka kwa Abi Huraira.
Ndio ile sumu taswir.
Idha uqimati salatu, pindi inaposimamishwa swala. Hadithi inayofuata hiyo eh? Idha uqimati salatu, pindi inaposimamishwa swala. Wa hadhara al-ashau, na kikahudhuria chakula cha usiku. Wa hadhara al-ashau, na kikahudhuria chakula cha usiku. Fabda'u bil ashai, basi anzeni kwanza kula chakula cha usiku.
Naam.
Idha uqimati salatu, pindi itakaposimamishwa swala. Wa hadhara al-ashau, na kikahudhuria chakula cha usiku. Fabda'u bil ashai, basi anzeni kula chakula cha usiku. Rawahu Shaykhanu, hadithi hii wameipokea Shaykhan. Kwa sababu chakula kama kiko alafu mnakwenda kuswali, kila mmoja mawazo yake yatahama kwenye swala, yatakuja kwenye chakula. Ndio maana kuleni kwanza halafu na ndio utaona hata shaharu Ramadhan kuna misikiti mingine huwa kunawekwa kabisa futari, chakula hasa. Yaani watu wakishafungua kinywa kwa tende au kwa maji, kisha wanakula.
Kabla ya kuswali.
Wakishakula kabla ya kuswali magharibi wanakula, kisha ndio wanakwenda kuswali magharibi, ili mfanye mtu awe ametulia kwenye ile swala.
Taratibu nzuri sana. Kupitia hadithi hiyo.
Maana al-asha sio isha tu ile ya yenyewe. Al-asha hii ina maana hata
Hata swala wakati mwingine imetajwa kwa asha kwa maana nani chakula cha wakati wote.
wakati huo. Hadithi inayofuata, idha akala ahadukum ta'aman, pindi anapokula mmoja wenu chakula, falyadhkur ismallahi ta'ala, basi alitaje jina la Allah mtukufu. Fa in nasiya, ikiwa atasahau, an yadhkura ismallahi, kulitaja jina la Allah. Fa in nasiya, ikiwa atasahau, an yadhkura ismallahi, kulitaja jina la Allah, fi awwalihi, mwanzo wake. Falyaqul, basi aseme bismillahi ala awwalihi wa akhirihi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwanzo wake na mwisho wake. Sawa? Yani umekumbuka katikati, basi sema bismillahi ala awwalihi wa akhirihi, kwa jina la Allah mwanzo wake na mwisho wake. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii ameipokea al-Imamu At-Tirmidhi. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.